Goalkeeper coach from Brazil. I come to Yanga to help my partners, technical team, directors, supporters, and players to give my best to win the league, to win the FA Cup, and to help the keepers to improve. I'm very proud to be here. I'm very happy to be here. My name is Milton Nienov. Now I am green and yellow.
Naam, karibu sana. Hii ni Real Media, ni sehemu sahihi ya wewe kupata stori mbalimbali zinazotokea ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tunaangazia mchezo wa Dar es Salaam Young Africa ambao wanacheza na timu ya Coastal Union ya pale mjini Tanga. Sasa kabla ya kwenda huko, kwanza nikukumbushe unaweza kusubscribe channel hii ya Real Media na uwe unapata stori mbalimbali zinazotokea ndani na nje ya Tanzania, kubwa ya michezo na habari zingine zote ambazo zinatokea. Sasa mchezo huo, kuelekea mchezo huo wa Coastal Union na Yanga, Yanga pia wameweza kufanya usajili wa watu wawili muhimu sana. Mtu wa kwanza ambaye ameweza kumsajili ni mchezaji ambaye ni mchezaji huyo ameweza kumsajili Dar es Salaam Young Africa, ambapo sasa ambaye atakuja moja kwa moja kuongeza nafasi ya kikosi hicho cha Dar es Salaam Africa ambayo wao wanataka kuchukua ubingwa wa msimu huu wa NBC 2020 2021. Mchezaji huyu ambaye ameweza kumsajili, huyu anaitwa Chico Ushindi ambaye tayari ameshamsajili mchezaji kutoka pale nchini Kongo. Na mtu mwingine ambaye msajili ni kocha wa magolikipa Milton Neville ambaye naye amesajiliwa. Huyu ni raia wa nchini Brazil ambaye Yanga ameweza kumleta klabuni hapo kuhakikisha kwamba kushirikiana na benchi la ufundi la kocha mkuu Ahmed Nabi pamoja na Cedric Kaze na Mwinyi Zahera. Hizo ndo story ambazo tumekuletea, na mwanzo umeona hizo video zikipita hapo za huyo mchezaji mpya, lakini pia na kocha wa makipa kutoka pale nchini Brazil wakizungumzia namna ambavyo wameweza kujiunga na familia ya Dar es Salaam Young Africa. Kwa sasa hatuna cha ziada, tukutane tu katika mchezo huu ambao tutarusha live hapa moja kwa moja katika chaneli hii ya Real Media kutoka pale mkoani Tanga, kwa wagosi wa kaya unaweza kuita hivyo. Asante.